Tunatembea na kichwa cha somo kinachosema jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Tumekuwa tunatembea na Hesabu 14:24, Kumbukumbu la Torati 8:18 na Hesabu 14:38. Taanza na Hesabu 14:24. Neno lasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Hesabu 14:38. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Hesabu 14, ngoja nisome na hii Kumbukumbu 18. Sorry, Kumbukumbu 8 mstari wa 18. Neno linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bali utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri, ili kuliimarisha agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema utamkumbuka Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Jana nilielezea kwa kifupi, nilielezea kidogo kwamba iko nguvu au iko nguvu ya Mungu ya kutupeleka katika mafanikio. Na nikakwambia mafanikio sio vitu tu. Mafanikio kimungu ni tofauti na tunavyosema sisi wanadamu. Nikakwambia mafanikio ni kuweza kufikia au kupata kile ambacho Mungu alipokuumba alikusudia ukifanye au ukipate. Sawa. Sasa kama anasema utamkumbuka Mungu, maana yeye ndo akupae nguvu za kupata utajiri. Na ukisoma kwenye Isaya anasema Mungu anatufundisha namna ya kupata faida. Kwa nini nasema hii mstari? Iko nguvu ya tofauti inayoweza kukutofautisha wewe na watu wengine. Kwenye kila eneo Mungu alokupa, kwenye maisha yako in general, iko nguvu ya Mungu. Ndio maana mnaweza mkasoma wote kozi moja, wote mkapata GPA zinazofanana au mkafaulu. Lakini tukija kwenye mafanikio katika maisha, tunashangaa mbona huyu anaenda sana, huyu amebaki nyuma. Okay, kuna watu wanafikiri kusoma sana labda ndio mafanikio. Sikatai usisome, soma. Hata mimi nasoma na bado ninamtafuta Mungu kwenye kusoma. Bado nasoma. Lakini nataka nikwambie masomo, PhD holder, doctorate, without God's knowledge, bila maarifa ya Mungu, utakuta mtu analala kwenye mitaro. Ni profesa. Analewa, analala kwenye mitaro. Utakuta ni mtu ana kila hadhi ya kuonekana alitakiwa afanikiwe, lakini ana maisha hoi hai. Ukiniambia mtu mwenye degree 3 analala ba, anang'atwa na mbu usiku kucha, anatelekeza familia. Hello. Ukiniambia mtu ambaye ni msomi ana pesa alafu anakuwa mzinzi, that is awkward. Awkward kabisa. Ndio maana anasema utamkumbuka Mungu, maana ndiye anayekupa nguvu. Kwa hiyo mafanikio ya dunia hii without God, that is not success. Sio mafanikio. Naomba tuelewane kabisa. Hayo sio mafanikio. Kuna watu wakifanikiwa anajua ndo kufanya uchafu wa kila aina. Hayo sio mafanikio. Mafanikio ni kuishi kusudi la Mungu alokuumbia hapa duniani. Mafanikio Mungu anayotaka ni kuongeza thamani kwenye maisha aliyotupa kwa watu wengine. Kama Yesu ambavyo alishuka akaja kutuokoa, akasacrifice maisha yake. How many times do you sacrifice for others? Saa ngapi unajizuia kwa ajili ya wengine? Hayo ndio mafanikio Mungu anayotaka. Saa ngapi unaongeza thamani kwa wengine? Okay, mafanikio Iko nguvu ya Mungu ambayo itakufanya utofautishwe. Sasa kwenye Hesabu 14 anasema Joshua, sorry, 14:24 anasema mtumishi wangu Kalebu alikuwa na roho nyingine. Nikakwambia hiyo roho nyingine, kuna roho anayekupa uhai wewe unaendelea kuishi. Lakini hiyo roho nyingine inayosemwa hapa, natamani tuijue ni roho gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alikuwa ana roho nyingine? Tunaposoma kwa habari ya Joshua na Caleb, ukisoma Hesabu 13 ni kipindi wameenda kupeleleza, wakaja na taarifa. Wapelelezi 10 wakasema ile nchi ni nzuri lakini hatuwezi kwenda kwa sababu ni nchi inayokula watu. Ni nchi ambayo watu walioko kule ni majitu makubwa na sisi tumejiona ni mapanzi. Sikia, kuna watu naongea nao asubuhi ya leo. Situation unazokabiliana nazo umejiona kama wewe ni panzi, alafu ile situation ni kubwa. Watu unaokompiti nao umeona kama wako juu zaidi yako. Sikia neno la Bwana. Yoshua aliwaambia, Yoshua na Caleb waliwaambia wana wa Israeli, sikieni, Mungu aliyetusaidia kutoka Misri mpaka hapa anaweza kutusaidia kuingia Kanaani, kwa sababu uvuli uliokuwa juu ya wale watu umeondolewa. Sikia, kuna nguvu ambayo Mungu anaachilia kwa watu wake ambayo inawapa kibali. Hiyo nguvu inawasaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini tunasema roho nyingine? Kwa nini neno linasema Joshua alipewa roho nyingine na Caleb? Jana nilikwambia roho ni umbile la mtu la ndani ambalo halionekani, na hilo ndio lina control maisha ya mtu, ndilo linalokupa uzima, ndilo linalokupa kutembea, linakupa kufanya kila kitu. Umbile la ndani tusiloliona, na ndilo likiondoka mtu anaisha thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Caleb na Joshua walikuwa na roho ndani yao, kwa nini tunaambiwa kwamba walikuwa na roho nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho nyingine ikawasaidia kuona tofauti na wale wenzao 10. Ina maana hapa hii roho nyingine itakuwa ni tofauti na roho walizokuwa nazo wengine, na hii roho ilitoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ilitoka kwa Mungu. Jana nilikwambia kwamba Mungu ni roho, shetani naye ni roho, na wewe ni mwili uliobeba roho. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunatakiwa tuvijue kwa habari ya kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine pia, kwa mfano tukisoma roho wa Mungu, roho wa Mungu, kuna mtu hapo anajiuliza, sasa kama mimi ni roho, Mungu amenipulizia pumzi. Jana tusoma kitabu cha Mwanzo, inakuwaje tena nahitaji roho nyingine? Tukisoma kitabu kile cha Zekaria mlango ule wa 4 mstari wa 6, neno linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7, nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Alafu akasema, maana ni nani aliidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Mwanzo kabisa hawa watu walikuwa kwenye walikuwa uhamishoni, lakini walitakiwa kwenda kujenga malango ya Yerusalemu na hekalu. Wakaanza ile kazi, lakini wakapigwa vita sana na maadui zao. Mungu akamshukia kuhani Zekaria nabii, akamwambia, nenda kamwambie Zerubabeli ambaye alikuwa ni kiongozi, mwambie si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Zerubabeli, though he was living, alikuwa na maisha, lakini Mungu alitaka amjaze roho wake ili huyo roho wa Mungu amsaidie kwenda kufanya ile kazi ya kujenga kuta Yerusalemu na kujenga hekalu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipotuumba duniani alituumba na kusudi. Jana niliongea kitu cha kusudi.
Kumbuka Mwanzo 1:26. Alipokuumba na lile kusudi, ili kulitimiza huhitaji kutumia nguvu zako za mwilini. Unahitaji kutumia nguvu ya Mungu. Na hiyo nguvu ya Mungu ndio tunaita Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu amegawanyika pia kwenye maeneo matatu. Kuna Roho Mtakatifu ndani yangu, kuna Roho Mtakatifu pamoja nami, kuna Roho Mtakatifu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vitu tutaviona baadaye wakati tunaendelea na somo. Wakati wa Agano la Kale Roho Mtakatifu alijulikana kama inavyoonekana pale kwenye Joshua na Kalebu, anasema walirithi ile nchi kwa sababu walikuwa na roho nyingine. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa inaitwa roho nyingine. Hiyo roho nyingine sasa hivi kwenye Agano Jipya tunaita Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma ile safari ya wana wa Israeli, ni safari ambayo ilikuwa ni ndefu, japo sio ndefu, kutoka Misri na Israeli sio mbali. Lakini kulingana na modality ya safari, mfumo ambao Mungu aliwawekea, ndio maana ikawa safari ndefu. Hii safari ilikuwa imejawa na mambo mengi. Kulikuwa na ugumu njiani, walipita jangwani. Kuna saa walikosa chakula, kuna saa walikosa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa walikosa nguvu za kuendelea mbele. Wasomaji wa Biblia mnajua. Sasa kwenye hii safari ya wana wa Israeli, kuna mahali ukisoma kwenye Biblia unaona wanagombana na Musa. Wanamwambia Musa, umetutoa Misri, tumeacha masufuria ya pilau, masufuria ya chakula, manyama yalikuwa yamejaa, matikiti, matango, vitunguu saumu. Wanamwambia Musa, yani walikuwa wanamwambia hadi vitunguu saumu. Hao walikuwa wanapenda pilau hao. Wanaambia hadi vitunguu saumu, matango na matikiti tumeacha, umetuleta tuje tufie jangwani. Sikia, safari ya wana wa Israeli haina tofauti na maisha tunayoishi leo. Liko jambo jema ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Nikisoma kitabu cha Maombolezo huwa kinanipa faraja. Nasema Mungu hapendi kuwaona wanadamu wanateseka. Mungu hajatuumba ili tuteseke. Mungu hajakuumba ili kila siku wewe unalia. Kuna njema kesho ambayo Mungu ameiandaa. Lakini kwenye kuifikia njema unakutana na vitu vigumu kama wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kwenda kwenye nchi ya asali na maziwa. Hapa katikati kuna siku walikuwa wanakutana na ukame, wanalia. Kuna siku wanakutana na njaa, wakilia Mungu anashusha mana wanakula. Kuna siku wanakosa maji, Mungu anamwambia Musa, gonga mwamba wapate maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye safari ya maisha, watu wa Mungu, ili kukabiliana na changamoto unazokutana nazo ili mpaka uweze kufika kurithi ahadi za Mungu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi. Ndio maana kuna watu wanakata tamaa. Unakata tamaa mtu wa Mungu, lakini hutaki kukata tamaa kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu kila siku zitakufanya upya. Kwenye kitabu cha Zekaria tumesoma, anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Alafu anasema ni nani mlima mkubwa? Wakati tukiwa tunatembea na nguvu za Mungu, hakuna mlima mkubwa mbele yetu ambao hautatikisika, hautasawazishwa. Sikia, ukisoma kitabu kile cha Isaya mlango wa 45 mstari wa tatu wa pili, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Ukisoma hapa juu mstari wa kwanza anasema haya ndio Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uone mstari wa kwanza, nimesoma chini afu nikarudi juu. Hapa chini anamwambia nitatangulia mbele yako nikisawazisha mahali palipoparuza. Nimekwambia ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikikufunika ukitembea nazo, hakuna mlima mbele yako utakaoshindwa kuondoka. Ndio maana Yesu alisema lolote mkiliomba mkiamini limekuwa lenu. Anasema mkiwa na imani chembe ya haradali, mtaambia mlima huu uong'oke utupwe baharini na utatii. Haleluya. Safari ya maisha yetu ina mambo mengi, ina ups and down. Tunahitaji nguvu za Mungu. Cha kwanza anasema haya ni maneno nimwambie Koreshi masihi wangu. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta. Okay, mafuta kibibilia ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Masihi huyu Koreshi alikuwa ni mfalme ambaye alipewa assignment ya kuhakikisha wana wa Israel wanaenda kuanza kutengeneza hekalu la Yerusalemu wakiwa uhamishoni, kina Ezra, kina Nehemia. Koreshi hakuwa Mwebrania. Koreshi alikuwa ni mfalme ambako walichukuliwa kwenda kuishi wale ndugu kwa sababu ya dhambi zao walizotenda. Lakini Mungu alimtumia huyu adui yao akampaka mafuta. Anasema masihi wangu, akampaka mafuta, aka akampa upako wa kuwasaidia wa ndugu kwenda kutengeneza kuta za Yerusalemu. Sasa anamwambia wewe ni masihi wangu, alafu anasema nimekushika mkono wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako. Sikia mtu wa Mungu, tunaenenda kwa nguvu za Mungu, hatuenendi kwa kuangalia yaliyoko kwenye mazingira. Mungu atusaidie, Mungu akuwezeshe mtu wa Mungu kuelewa hili somo. Kwa nini unahitaji nguvu nyingine? Unahitaji nguvu nyingine kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi, ina sintofahamu nyingi, ina mambo mengi ya kukatia tamaa zaidi kuliko yale ya kutia moyo. Habari mbaya ni nyingi kuliko habari nzuri. Unahitaji nguvu, unahitaji kupakwa mafuta, ambapo anasema nikikupaka mafuta, oh, utatangulia mbele, wafalme watainama mbele zako. Anasema nitatisha falme mbele zako. Anasema ya kwamba nikikupaka hayo mafuta nitalegeza viuno vya wafalme. Sikia, kuna mahali unatakiwa upite, watu wa saluti. Sio kwamba wanasaluti kwa sababu wewe ni giant, they salute the power inside you. Robo shakarabaseketaya. Nguvu ya Mungu inapoachiliwa ndani yetu inatupa ujasiri. Anasema Koreshi masihi wangu, nimekupaka mafuta. Masihi ni mpakwa mafuta, na kwa sababu umepakwa mafuta, utakapopita utapata kibali. Utakapopita nguvu zilizokuwa zipigane na wewe zitanyamazishwa. Utakapopita aliyetaka kukunyoshea kidole kitamrudia. Utakapopita aliyeinua mshale utarudi kwake. Utakapopita robo shakarama seketaya. Kwa nini? Nguvu iliyokufunika. Afu anasema hiyo nguvu ikishakufunika, anasema nitakupa hiyo nguvu, itakusaidia kukata mapingo ya chuma, itakusaidia kukata au kuangusha malango au milango ya shaba. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama, neno linasema Joshua na Caleb walikuwa na roho nyingine, ndio maana waliweza kuingia Kanaani. Sikia, tutaendelea Mungu akitupa neema, utaelewa habari ya Joshua na Caleb vizuri. Sikia mtu wa Mungu anaposema ya kwamba utaenda kuharibu milango ya chuma, milango ya shaba. Tunatoka kwenye maisha ambayo wengine tumefungwa na milana ya ukoo. Wengine mmewekewa alama kwamba hutavuka hapa, ya kwamba mwisho wenu, mwisho wa biashara yako ni hapo. Hata ukijitahidi utaishia kwenye genge tu, hata ukijitahidi utaishia kwenye duka moja. Sikia, inahitajika nguvu ya kuangusha hiyo milango ya chuma iliyokufungia kwenye hilo gereza na kukuaminisha ya kwamba kwa sababu ukoo wenu hamna aliyetoboa, kwa sababu ukoo wenu wanakufaga wakifika miaka 50, kwa sababu ukoo wenu wakifika miaka 60 wanapata visukari na pressure. Iko nguvu inahitaji ya ku cross the border, nguvu ambayo itakufanya uone kwamba ninaweza kuruka Yeriko. Sikia, kina Joshua walipofika Yeriko, Mungu akamwambia Joshua, utapigana kawaida. Yeriko itaanguka chini yako. Akamwambia hata kama wamefunga na milango yake, kuna nguvu Joshua iko ndani yako, na hiyo nguvu iliyoko ndani yako itakusaidia kuangusha ukuta wa Yeriko. Sikia mama unanitazama, huhitaji kupigana na mwili kwa nguvu za mwili wako. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji kupakwa mafuta. Yale mafuta unaopakwa, na kuambia hata miguu yako itakusaidia kuangusha kuta za Yeriko. Sikia neno la Bwana. Kuna watu tumewekewa mistari ya kwamba utafika level fulani, ya kwamba utaingia viwango fulani, ya kwamba elimu yako itaishia level fulani, ya kwamba utajiri wako unaishia hapa. Sikia neno la Bwana ya kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuwezesha kuruka kuta, inakuwezesha kubomoa bomoa milango ya chuma, kuta zilizokaa mbele yako. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno linamwambia Zerubabeli, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Bwana. Kuna nguvu inatakiwa iachiliwe ndani yako, ijenge misuli ya ndani, ijenge nafsi yako, ikwambie you can do, ikwambie you can cross the border, you can cross the wall. Unaweza kuruka kuta ambazo umewekewa mbele yako. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Sikia neno la Bwana. Rabo shakata. Daudi kwenye Samueli wa pili mlango wa 22 na kwenye Zaburi ya 18 anasema, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Kuna kuta ambazo zimewekwa kwenye maisha yetu. Nimemwambia Bwana kuna kuta natakiwa kuziruka, kuta ambazo hawakufika watu kwenye ukoo wangu. I have to cross, I have to cross. Mwambie Bwana hizo kuta ni lazima niruke. Kama alimwambia Koreshi ya kwamba nimekupaka mafuta mbele yako, wafalme watainama, watalegeza viuno vyao, na wewe bado unaweza ukatembea na nguvu ya Mungu ambayo italegeza viuno vya wafalme, italegeza nature ya mahali kukusapoti. Wao utaenda mahali wanasema hapa watu wakifanyaga biashara wanazama poza. Sikia, hata Elisha alipokuwa anapita kwenye ule mji aliambiwa kwamba maji ya huu mji ni machungu na ardhi ya ile eneo inazama poza. Elisha alikuwa amefunikwa na nguvu za Mungu. Ile nguvu ya Mungu ilimwambia Elisha, nipeni chumvi. Wakachukua chumvi wakaweka maji, maji yakawa matamu. We need the power of the Holy Ghost. Robo shakaramasiki. Watu wanafikiri nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya kunena kwa lugha tu. No. Sio kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha unaijenga nafsi yako iwe tayari ku cross the walls, ku cross the borders. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alipotoka ile nchi ya ahadi, Mwanzo mlango ule wa 12, nianzie mlango wa 11. Neno linasema Tera 11:31, nianzie 30. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamwambia Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote kutoka Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tena Tera akafa katika Harani. Mwanzo 12. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuanzia Mwanzo 11. Kwa nini nasema tunahitaji nguvu ya Mungu? Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo 11 unaona kabisa ya kwamba, sorry, naomba kidogo nisogeze mimbara. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo. Ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo unaona kabisa Tera ambaye ni babake Ibrahim Ndo alianza kuitwa na Bwana. Alafu wakaondoka kwenye ile eneo ambalo walikuwa wamelizoea. Sawa? Lakini walipofika Harani, it's like ni wewe sasa unatembea, unatoka umefika hatua fulani, wakaresti pale, wakatulia, wakakaa pale, wakazoea maisha pale, lakini hawakufika kwenye ile hatima ambayo Mungu alitaka wafike. Wakakaa pale mpaka Tera akafa. Lakini Mungu mpango aliokuwa nao kwa Tera haukuwa kuishia Harani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kwamba tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili kuzirithi ahadi za Mungu. Ahadi ya Mungu kwa Tera ilikuwa ni kufika Kanani, lakini Tera akatembea, amemchukua mtoto wake Ibrahim, kamchukua na Sara, kachukua na sijui na kina Lutu. Alipofika pale akastay there, akaekewa giza likamwonyesha kwamba Tera umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tera akafia pale. Kuna watu tunatembea kwenye aina ya maisha fulani, tunatembea kwa aina fulani ya utumishi, kwenye aina fulani ya ndoa. Kiasi kwamba kuna ndoa ambazo watu wamezoea ni kupigana, ni kulia, wanasema ndoa ndivyo zilivyo. No. Huyu mtu unakuta aliona toka kwa wazazi wake wanapigana, wanatukanana, anajua kila ndoa ndio iko hivyo. No, kuna ndoa iliyoko designed na Mungu ambayo ni amani na furaha. Kuna mtu ametoka kama hivi Tera alivyokaa pale akazoea, ametoka amezoea maisha ya tabu kiasi kwamba anajua haya ndio maisha. Kuna maisha zaidi ya hayo, watu wa Mungu. Ukikaa pale ukiangalia pale unaona Tera akaishia pale akafa. Ibrahim akaendelea kukaa pale. Mungu akamtokea tena Ibrahim. Akamwambia, sikia Ibrahim, hapa sipo mahali nilipokusudia mkae. Hapa sipo. Mungu akamwambia Ibrahim, toka. Toka, nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Akaona Tera babake Ibrahim ameshindwa, akamwambia Ibrahim, toka mpaka nchi, nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Alipofika kwenye ile nchi, sorry. Akamwambia kwanza, alianza kumpa kwanza ahadi. Akamwambia nenda. Akamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa naomba unielewe mtu wa Mungu hiki kitu hapa. Ibrahim ambiwa toka katika jamaa zako, alafu toka kwenye nyumba ya baba yako. Kwamba Mungu alipoongea na babake Ibrahim, babake Ibrahim hakuelewa. Kwa hiyo Mungu akasema sasa nimwite Ibrahim in personal. Nimwite Ibrahim kama Ibrahim. Sikia, kwenye kutembea katika ahadi za Mungu hatuendi kigrupu. Tunaenda mmoja mmoja. Ndio maana hata Joshua na Kalebu na wale wapelelezi wengine 10 walipoenda Kanani waliona nchi ya asali na maziwa, lakini mtazamo wa kuimiliki ile nchi alikuwa nao Joshua na Kalebu. Kila mtu kuna namna anavyoona. Neno linaniambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Robo shakarabaseke. Anamwambia Ibrahim, toka. Nimemwita babako ameshindwa. Sasa ninakuita Ibrahim in personal, kwa sababu hizi baraka ninazoziachilia sio za kijumla jumla, ni baraka za mtu mmoja mmoja. Kwa sababu hata neno linaniambia nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, u wa thamani mbele zangu. Kama wewe ni wa thamani mbele za Mungu, baraka zako hazilinganishwi na za mtu mwingine. Maisha yako hayafananishi na mtu mwingine. Una maisha ya peke yako ambayo Mungu amedesign. Kuna maisha ya ndoa yako ambayo Mungu amedesign. Oh, utashangaa mtu anataka ndoa yake iwe kama ndoa fulani. Sikia, ya kwako inaweza ikawa ni zaidi ya yule fulani. Mtu anataka watoto wake wawe kama watoto wa fulani. Sikia, wanaweza ni wakawa zaidi kuliko wale wa fulani. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana kile ulichokisudia, nipe nguvu ya kukinecha, nipe nguvu ya kukitengeneza mpaka kitokee. Ibrahimu anapotoka, Mungu anampa ahadi, anamwambia nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Hebu fikiria, huyu mtu Ibrahim alikuwa amebeba baraka za dunia nzima. Maana neno linasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ukisoma Galatia 3:13 ili neno linatimia. Yesu alipokufa, damu iliyomwagika, Yesu alikuwa mzao wa Ibrahim. Anasema kwa damu yake mataifa nao wanarithi ahadi za Ibrahim. Sasa fikiri, huyu mtu aliyebeba baraka za dunia nzima alikuwa katikati ya watu walio relax, halafu anatakiwa atoke. Unafikiri anaweza kutoka kikawaida mtu wa Mungu? No. Anahitaji nguvu nyingine. Anahitaji nguvu nyingine. Na Mungu aliachilia ndani ya Ibrahim nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini nguvu ya imani ambayo ilimfanya Ibrahim, fikiria miaka 75 ndo anatoka Harani. 75. Hapa Tanzania mtu akiwa na miaka 70, kwanza miaka 60 tu unasikia mtu anasema mimi mzee bwana, sisi wazee. Sikia, Ibrahim aliambiwa toka akiwa na miaka 75. Ndipo alipoanza kwenda kuanza kutumikia shauri la Bwana. Haujachelewa mtu wa Mungu. Hujachelewa. Hujachelewa. Musa alisemeshwa na Mungu akiwa na miaka 80. Unachohitaji ni nguvu. Nguvu ya Mungu ndio inakutofautisha. Hata kama una miaka 80, una miaka 90, una miaka sijui 90 na ngapi, nguvu ya Mungu inaweza kufanya kitu ndani ya siku moja na ikaleta mabadiliko makubwa katika dunia. Robo shakarabasika. Kanda rabosika. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Daudi kwa jiwe moja anamwangusha Goliath aliyetesa taifa la Israeli kwa miaka. Kwa jiwe moja. Nguvu, jiwe lililokuwa limebeba nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu atupe neema kesho tuendelee. Lakini ninachotaka ukione leo ni kwamba kila mtu ana baraka ya kwake. Kila mtu ana hatima ya kwake ambayo ni nzuri sana, haifanani na ya mwingine. Na kila mtu akijitia nia kwa Bwana, kutafuta uso wake, Mungu anaachilia nguvu ya wewe kupigana na kuweza kuteka hiyo baraka. Utaona namna Ibrahim alivyoenda kule, mpaka anakuja ukifika kwenye Mwanzo 22 kama sikosei. Sorry. Namaliza sasa hivi. Ukifika kwenye Mwanzo 22, Mungu anamwambia mtoe Isaka. Nguvu ya imani aliyokuwa nayo hakusita kumtoa Isaka. Alipomtoa Isaka kwenye madhabahu, ndipo Mungu akaachilia ule mbaraka wa dunia nzima dhidi ya juu ya Ibrahim. Sasa unafikiri mtu wa Mungu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, kwanza utamsikia kwamba anakuambia sasa hivi katoe sadaka mtoto wako, sasa hivi katoe sadaka sijui nyumba yako, katoe sadaka kiwanja chako, katoe sadaka sijui ule mshahara wako wa mwezi wa 8. Unafikiri utamsikia kama una nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu kwenye kumsikia Mungu ndipo unapoanza kutembea katika ahadi za Mungu. Sasa hapa kwenye kumsikia Mungu, watu wengi bado hatujakaa vizuri. Tunahitaji kufika kwenye viwango ambavyo tunamsikia Mungu anachosema. Joshua na Kalebu walipopanda kwenye ile nchi, wenzao waliona majitu, wenzao walisikia kelele za adui kwamba hamwezi, lakini sauti ya Mungu iliongea nao taratibu. Uvuli uliokuwa juu ya watu nimeuondoa, mnaweza kumiliki na kutawala. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema e Bwana ya kuweza kusikiliza maombi haya na kuomba asubuhi ya leo. Baba, ninamweka wakfu kila mmoja wetu, wale ambao wamefika mahali wamechoka, wale ambao wamekata tamaa, wale ambao Bwana wana nguvu lakini hawajui namna ya kwenda. Achilia nguvu ya Roho yako Mtakatifu ndani ya watu wako. Achilia maelekezo ya kimungu ndani ya watu wako, kama ulivyoachilia kwa Joshua na Kalebu, kama ulivyoachilia kwa Kina Ibrahim, kama ulivyoachilia kwa kina Zekaria, achilia maelekezo kupitia Roho Mtakatifu, ili Bwana watu wako tujue namna ya kutembea, ili watu wako tujue namna ya kupita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao umewasemesha Bwana na wanaona hawaelewi, oh, ninaomba kwa habari ya masikio yao ya ndani, ninaomba kwa habari ya mioyo yao, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kuachilia Bwana utulivu ndani yao na wapate kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kinyume kabisa na roho za uharibifu, roho za upinzani, roho za kukatisha tamaa, katika jina la Yesu. Roho za Amaleki tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na watoto wako, tembea na watoto wako popote wanapokuwa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baraka zako Bwana zikapate kuachiliwa, ili tukapate kulifanya imara agano lako, tukapate kuifanya kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangulia mbele yetu Bwana, achilia utisho wako popote tunakwenda, nguvu zako zitufunike, tukapate kibali mbele zako na mbele ya wale tunaoshirikiana nao na kukutana nao. E Bwana, popote ambako milango imefungwa, utisho wako ukaifungue, utisho wako ukaifungue kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Tunaibariki siku ya leo, tunabariki popote tutakapopita kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tuwekwe wakfu. Bariki kazi zetu, bariki nafsi zetu, bariki mawazo yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba e Bwana. Hata kwa ajili ya sadaka zetu tunazoenda kutoa asubuhi ya leo, Baba, ninaomba ukambariki kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na neno lako, ukamzidishe, ukamuongeze. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kusikiliza na kuomba asubuhi ya leo. Ni kuombe tu unaachilia sadaka yako, unaweza kuituma kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 au 0714 60 72 42, 0714 60 72 42. Namba ya kwanza ni ya Voda, namba ya pili ni ya